Tabora, karibu Toronto.
Baraza la mitihani nchini NECTA limefuta matokeo ya wanafunzi 337 waliofanya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2022 baada ya kubainika kufanya udanganyifu na uandikaji wa lugha ya matusi katika karatasi zao za majibu. Akitangaza ufaulu wa jumla kwa wanafunzi wote 566,636 waliosajiliwa kwa shule za sekondari na 31,883 waliosajiliwa kwa upande wa kujitegemea au faragha, kaimu katibu mtendaji Baraza la Mitihani nchini NECTA Athman Salumu Amasi anasema
Kati ya watahiniwa hao 566,636 waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 534,753 na watahiniwa wa kujitegemea au watahiniwa wa faragha walikuwa 31,883. Kati ya watahiniwa 534,753 wa shule waliosajiliwa, watahiniwa 522,217 sawa na asilimia 97.66 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 280,251 sawa na asilimia 97.4, hii ni ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 241,966 sawa na asilimia 97.96 ya wavulana waliosajiliwa.
Katika taarifa yake kwa waandishi wa habari, jumla ya watahiniwa 12,536 hawakufanya mtihani huo.
Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 31,883 waliosajiliwa, watahiniwa 28,560 sawa na asilimia 89.58 walifanya mtihani na watahiniwa 3,323 sawa na asilimia 10.42 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali.
Taarifa hii inataja ongezeko dogo la ufaulu kwa asilimia 0.49 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka 2021.
Jumla ya watahiniwa wa shule 456,975 kati ya 520,558 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 87.79 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na daraja la nne. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa 426,388 sawa na asilimia 87.30. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021.
Lakini ufaulu huu kwa ujumla kwenye somo la lugha ya Kiswahili ukoje kwa kuzingatia kuwa ndiyo lugha mama kwa Watanzania walio wengi?
Takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja la kwanza au daraja A ambayo inaonyeshwa kwa utepe wa kijani, daraja la kwanza. Watahiniwa 71,745 sawa na asilimia 13.78 wamepata daraja B. Watahiniwa 294,164 sawa na asilimia 56.52 wamepata daraja C, na watahiniwa 113,131 sawa na asilimia 21.74 wamepata daraja D, na watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la Kiswahili, yani utepe mwekundu daraja la kwanza, ni 23,019 sawa na asilimia 4.42.
Na mwisho ukafika wakati wa waandishi wa habari kuuliza maswali kulingana na kile kilichotangazwa mahali hapa. Na moja ya swali lililoulizwa na waandishi hawa ni kutotangazwa kwa shule bora wala mwanafunzi bora. Na haya ndiyo majibu ya kaimu mtendaji Baraza la Mitihani nchini NECTA Athman Salum Amasi.
Tumezoea kwa muda mrefu na sasa tumeondokana na mazoea, na naomba na nyinyi mkubali hivyo kwamba tuondokane na mazoea, kwa sababu kila jambo unalolifanya lazima ufanye reflection kama lina tija. Ukigundua jambo unalolifanya halina tija, huna sababu ya kuendelea nalo. Kwa mfano, hapa nilikuwa nasoma, tuna watahiniwa sasa wanaongezeka wanafikia milioni 1. Wakati mwingine tulikuwa tunatangaza kama wa primary 1,300,000. Hivi nikuulize, unapotangaza mtu mmoja ameongoza mmoja katika watu 1,300,000 au shule moja, ina tija gani? Unamtaja mmoja katika, na after all unamlinganisha na watu ambao pengine mazingira yao hayafanani. Sio kama unafanya fair.
Nafikiri mnanielewa. Unamlinganisha huyo mtu kumtaja kwamba ameongoza katika kundi ambalo pamoja na kwamba wamefanya mtihani huo huo, lakini pengine hawakufanya katika, yani hawakusoma katika mazingira yanayofanana. Alafu sasa unakuja unampa huyu sifa kwamba, kwa hiyo wakati mwingine pengine niseme tu kutangaza shule ya kwanza, inawezekana kama mheshimiwa mwandishi ulikuwa na shule na ulitegemea itangaze, huenda tulikuwa tunakufanyia marketing, huenda nasema pengine tulikuwa tunakufanyia marketing kwa kuitaja tu hiyo shule, lakini shule ziko nyingi sana. Tunazo shule zaidi ya 18,000 sasa za primary. Sasa unapotaja moja sidhani kama ina tija. Kwa hiyo jambo ambalo halina tija hatuna sababu ya kuendelea nalo. Tuendelee na haya ambayo yana tija kama ambavyo mtayaona kwenye taarifa yangu mlio hapa. Ndio maana nikakwambia Kiswahili wamefauluje, wapi kuna tatizo utaona kwenye grafu, utaona kwenye takwimu nitakazokupa, na hizo ndio zitakufanya ufahamu tuko wapi katika ubora wa elimu au katika hali yetu ya kielimu. Nafikiri hiyo ndio inakufaa zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.